Sehemu ya 13.
Na kukaribisha katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la BAIKOKO. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo ikiwa ni majira ya usiku, ghafla Asia akawa ameumwa sana na Sudi akawa akihangaika kujaribu kumkimbiza hospitali. Na katika hospitali ambayo alikuwa amepelekwa wakaambiwa kuwa wanatakiwa kumkimbiza Muhimbili. Na katika dakika za mwisho kabisa tuliona kuwa Asia alikuwa ametundikiwa mipira ya oxygen kwa ajili ya kumsaidia kupumua, huku Sudi alikuwepo nje akiwa amechanganyikiwa sana. Tuendelee. Mara baada ya muda kidogo akaitwa Sudi katika ofisi ya daktari, ambaye mara baada ya Sudi kuingia ofisini, daktari akamwambia Sudi, kaa tu. Mara baada ya kukaa, huku akiwa na wasiwasi Sudi pamoja na shauku kubwa ya kutaka kujua ni nini hasa ambacho kilikuwa kikimsumbua Asia, daktari akaanza kwa kumuuliza Sudi, wewe ni mume wa mgonjwa? Hapa Sudi akapata wasiwasi kidogo, akakubali kwa kutikisa kichwa. Daktari akamtupia swali lingine, kuna ndugu zake wengine? Swali hili lilikuwa ni pigo sana kwa Sudi. Kabla hata hajajibu na yeye akatupa swali kwa daktari, samani daktari, kwani kimemkuta nini Asia wangu? Hapa daktari akaonyesha tabasamu kwa mbali sana, ni kama namna ya kumtoa hofu Sudi, kisha akamwambia, usijali, nimeuliza hili ili kujua tu kama kuna ndugu wengine labda wapo huko nje, lakini mara baada ya vipimo vyetu vya awali tumegundua kuwa mgonjwa wetu ana tatizo la kujaa maji kwenye kichwa kuzunguka ubongo. Hapa akapigwa na butwaa Sudi, akawa akitetemeka. Daktari akawa amefanikiwa kuligundua hilo mapema sana, akamwambia Sudi, usiwe na wasiwasi, labda ambalo litafanyika kwa sasa ni kwamba zinatakiwa kuchukuliwa hatua za haraka sana kufanyiwa upasuaji wa kichwa ili kutoa maji ambayo yapo kwenye kichwa cha mgonjwa kabla hayajaleta athari zaidi kwenye ubongo wa mgonjwa. Yalikuwa ni maneno mazito sana na magumu sana kwa Sudi kuyasikia. Daktari akamwambia itahitaji karibu milioni 5 hivi ili kukamilisha upasuaji huu haraka. Kusikia kiwango hiki cha pesa, Sudi akatamka milioni 5. Hapa haraka daktari akajaribu kuipoza mada haraka haraka kwa kumwambia Sudi, unaweza kuwasiliana na wanandugu wengine haraka zaidi ili tuweze kukamilisha juu ya hili swala la upasuaji. Mpaka anatoka pale ofisini Sudi alikuwa amechanganyikiwa mno, na mpaka wakati huo ilikuwa tayari imekwisha kumtoka karibu 200,000 na kitu hivi. Na ndio hivyo ilitakiwa milioni 5 nyingine kwa ajili ya kuokoa maisha ya Asia. Nitaipata wapi mimi milioni 5 Mungu wangu? Akajisemea Sudi akikatisha katika korido la hospitali huku akiwa amejishika kiuno chake. Huku alikuwa akilia Sudi asijue ni lipi hasa ambalo anaweza kulifanya. Ubaya zaidi, katika akaunti yao kulikuwa na milioni 1 na kidogo pekee. Hivyo alihitaji kupata zaidi ya milioni 4 na kitu ili kukamilisha matibabu ya Asia. Mambo yakawa magumu mno upande wa Sudi. Akajaribu kujichekecha haraka kichwa, nani anaweza kumtafuta akamsaidia hicho kiwango cha pesa, lakini hola, hakuwa na mtu ambaye anaweza kumtafuta katika maisha yake. Akamwazima kiwango kikubwa cha pesa kama hiyo. Ubaya zaidi ni kwamba hakuna hata ndugu mmoja ambaye alikuwa akimfahamu. Akatoka maeneo ya hospitali Sudi na kwenda kukaa nje pale Muhimbili.
kwenye kituo cha daladala. Alikuwa haelewi kabisa jambo gani ambalo anaweza kulifanya katika wakati huu. Baadaye akaamua kupanda gari na kurudi nyumbani moja kwa moja mpaka Tegeta. Alipofika akaingia ndani na kujifungia chumbani, akalia sana Sudi, akalia mno na kujilaza kitandani. Alikuwa haelewi ataanzie wapi kuitafuta hii pesa. Baadaye akawa amepitiwa na usingizi na akaja kushtuka ikiwa ni majira ya saa 6 mchana, huku simu yake ikiwa na missed call nyingi sana. Zilikuwa ni kutoka kwa Angel, mke wa Rama. Rama ambaye kwa sasa yupo kutumikia kifungo chake cha maisha gerezani. Sudi akatazama simu yake na kuitupa pembeni, hakutaka hata kufungua message ambazo zilikuwepo zimetumwa kwake. Akashika kichwa chake akiwa haelewi kabisa. Mara simu yake ikaanza tena kuita, na aliyekuwa akipiga tena katika wakati huu alikuwa ni Angel mwenyewe. Sudi akaikata simu, lakini ikaanza kuita tena. Akaamua kuipokea. Alipoipokea tu akakumbana na lawama kutoka kwa Angel kuwa kwa nini upokei simu zangu? Kutoka asubuhi upokei kabisa simu zangu, alafu natuma hata message hujibu, unanikatia na simu tena. Jamani, shida nini? Akahoji kwa sauti ya chini Angel, lakini Sudi akamwambia, Angel, naomba uniache tu kwa sasa, sipo vizuri. Nikitulia nitakutafuta, ila kwa sasa naomba uniache kabisa, tena usinipigie kabisa simu. Angel naye upande wa pili lilikuwa ni suala gumu kulielewa kirahisi hivyo. Akamwambia Sudi, naomba basi niambie shida nini? Hapa machozi yakaanza kumtoka Sudi, akaongea, naomba tu uniache, nitakutafuta. Akaongea na kukata simu Sudi, kisha akaanza tena safari nyingine ya kilio. Mara simu yake ikaanza kuita tena, akaitazama na aliyekuwa akipiga alikuwa ni Angel tena. Bado Sudi akaiacha bila kuipokea, ikaingia message. Hapa Sudi akaamua kuifungua message na kuisoma. Naomba niambie una shida gani, huenda naweza kukusaidia hata kwa mawazo tu jamani. Alipomaliza tu kuisoma Sudi ile message, Angel akawa akipiga tena simu. Sudi akaipokea na kumwambia Angel, Angel, naomba niache nidili nalo hili, najua huwezi kunisaidia katika hili, nitapambana nalo mimi mwenyewe. Bado ikawa ni ngumu kwa Angel mke wa Rama kumwelewa Sudi, mpaka ikafika wakati Sudi akaamua kumweka wazi. Anyway, Angel, iko hivi, Asia anaumwa sana, hali yake ni mbaya mbaya sana, amelazwa Muhimbili na inatakiwa karibu milioni 5 aweze kufanyiwa upasuaji, na mimi ndugu zake siwajui, ni hivyo tu. Kusikia maneno haya akakaa kimya kwa muda kidogo Angel, kisha akamwambia Sudi, pole Sudi, japo huyo Asia mimi ni adui yangu, lakini nastahili kukupa pole wewe. Maneno haya Sudi akaona kuwa yalikuwa hayana msaada wowote ule zaidi ya kumvuruga tu. Hakuona la maana kutoka kwa Angel, akaamua kukata simu Sudi. Ilipotimia majira ya saa 10 jioni, akawa amefika tena pale hospitali Sudi kwa ajili ya kumjulia hali Asia wake, ambaye alikuwa bado ana hali mbaya sana. Bado alikuwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi, huku akilishwa chakula kwa mipira, hakuwa hata na uwezo wa kula hata kuongea. Kila ambapo Sudi akimtazama Asia wake akawakilia sana. Alikuwa hana uwezo wa kuvumilia kabisa kuendelea kumtazama Asia. Ilipotimia majira ya saa 10:30, Sudi akawa ameitwa tena na daktari ambaye mara baada ya tu ya kukaa akamuuliza Sudi, suala limefikia wapi bwana Sudi?
Huyu mgonjwa anatakiwa kufanyiwa upasuaji mapema na haraka sana. Ikiwezekana mpaka kufikia Ijumaa awe tayari amekwisha kufanyiwa upasuaji. Na ukizingatia leo ni Jumatano. Hapa Sudi akachanganyikiwa na kujibu, naomba nisaidie daktari. Kwa sasa mimi pesa sina na hakuna sehemu ambayo naweza kupata. Lakini sipo tayari kuona kuwa mke wangu anakufa. Naomba unisaidie afanyiwe upasuaji, alafu mimi hiyo hela nitaileta tunakuahidi. Lakini bado juhudi za Sudi hazikuwa na tija yoyote ile. Bado ilitakiwa hela kwanza ndipo aweze kufanyiwa upasuaji Asia. Na alikuwa na siku 2 pekee za kuipata hiyo milioni 4. Na ubaya zaidi, hata kahela kidogo ambako alikuwa nako kwenye akaunti kwa wakati huu tayari kalikuwa kameanza kupukutika kwa Asia kuendelea kuwepo pale hospitali. Gharama za kuendelea kumpa huduma ya kwanza bado zilikuwa zikiendelea kumwandama Sudi. Huenda akajikuta akitakiwa kutafuta karibu milioni 5 yote kamili. Katika wakati huu akawa amepata wazo Sudi kukusanya hela hata kidogo kidogo kwa kuomba hata kwa watu, angalau kusogeza kiwango cha pesa ambacho kilikuwa kinatakiwa. La kwanza akatoa simu katika mfuko wake na kisha akawa amempigia mke wa Rama na kumwambia, nakuja hapo leo, basi nitalala hapo. Lilikuwa ni jambo ambalo lilimshtua sana mke wa Rama na kumshangaza mno kusikia kauli hii kutoka kwa Sudi. Leo kirahisi hivi Sudi yeye mwenyewe anapiga simu na kumwambia kuwa anaenda kulala kwake. Likamshangaza sana, lakini lilikuwa ni jambo ambalo katika upande wa pili pia lilimfurahisha mno. Ilipotimia majira ya saa 12 jioni, Sudi akatoka maeneo ya Muhimbili na kuelekea maeneo ya Keko Bora, nyumbani kwa mke wa Rama. Alipofika, licha yeye kuwa mnyonge sana, lakini akapokelewa kwa bashasha mno na mke wa Rama. Na Angel ambaye ni mke wa Rama alikuwa huru sana katika wakati huu kuwa na Sudi pale nyumbani kwake, sababu mume wake alikuwepo gerezani. Mara baada ya chakula cha usiku, bado Sudi alikuwa mnyonge sana, lakini katika wakati huu Sudi tayari alikuwa ana mipango yake kichwani. Ilipotimia majira ya saa 5 usiku, wakaingia chumbani kwa ajili ya kupumzika, na ikawa tofauti sana na katika wakati ambao umepita. Katika usiku huu Sudi ndo akaonyesha kumtaka zaidi kimapenzi mke wa Rama, sababu alikuwa tayari ana mahesabu makali kichwani. Walipofika tu chumbani, yeye Sudi ndo akawa mtu wa kwanza kwanza kumtomasa mke wa Rama. Kitendo hiki kilimfurahisha balaa mke wa Rama. Muda mwingi akautumia akiwa ameduaa. Alikuwa akitabasamu huku akimtazama Sudi kile ambacho alikuwa kikifanya, lakini lilikuwa ni tukio ambalo lilimvutia sana, sababu katika nyakati zote zile yeye ndio mtu ambaye amekuwa akimbembeleza Sudi kufanya naye mapenzi. Lakini katika siku hii mambo yakawa tofauti kabisa. Sudi akamtoa nguo zote mke wa Rama na kumwacha kama alivyozaliwa. Kisha kwa kutumia mkono wake mmoja akaanza kujitoa nguo zake pia, huku mkono mwingine au kukaa kizembe akaendelea kumtomasa Angel. Mke wa Rama akichezea kitumbua cha Angel, lakini kwa vidole vyake Angel akaanza kuunguruma kwa miguno ya hapa na pale. Alipotoa nguo zake Sudi na kujiridhisha kuwa amekwisha kumwandaa vizuri Angel, Sudi akaanza kuingiza tango lake taratibu kabisa, huku akiendelea kusugua eneo la juu la kitumbua cha Angel upande wa juu kwa vidole vyake, mambo ambayo Angel alishindwa kabisa kujizuia, akapiga kelele sana za kimahaba. Wakaendelea kusukumana pamoja pale kitandani, kisha chini na kisha wakasogea pamoja mpaka bafuni ambako Wakaenda kumaliza huko, lakini siku hii Angel alikuwa hoi sana kuliko hata katika wakati uliopita. Siku hii ilikuwa ni kubwa zaidi kwake. Alitokea kumfurahia sana mchawi wa mahaba kutoka Tanga, Sudi, ambaye kichwani alikuwa na mikakati mizito. Walipokwisha kumaliza kuoga, wakapanda kitandani kwa ajili ya kulala, lakini Sudi akaanza uchawi wake wa Kitanga kwa kumroga Angel, mke wa Rama, kwa maneno matamu sana, kiasi kwamba mpaka ikafika wakati Angel akawa akitokwa na machozi. Ilikuwa ni siku ya kipekee sana kwake. Lakini katika wakati ambao walikuwa wameanza kupitiwa na usingizi, Sudi akamwambia Angel, sijui kwa nini imekuwa ni ghafla hivi, nimetokea sana kuvutiwa na wewe na kukuamini huenda kuliko hata ambavyo nampenda au kumwamini Asia. Umenimaliza kabisa Angel, licha ya kuwa awali nilikuwa nikukuchukulia kama ni mtu ambaye ulikuwa ukinikera sana. Naomba unisamehe tu kwa hili. Hapa Angel akavimba kichwa sana na kumjibu Sudi, hata usijali, mimi nafurahi tu kuwa kwa sasa umeamua kuwa wangu. Hili ndio jambo kubwa zaidi kwenye maisha yangu. Na hatimaye mwishowe wakawa wamepitiwa na usingizi na wakaja kushtuka ikiwa ni majira saa 12 asubuhi. Sudi akamwamsha Angel na kumwambia, mimi inabidi nijiandae niende nikamwangalie huyu mwanamke pale hospitali, asije kuona kama namtelekeza kwa sababu ameumwa labda au vipi. Yaani natamani hata nipate hela nimtibu na akipona tu mimi na yeye basi. Angel alikuwa akimsikiliza Sudi kwa makini sana na kuonyesha kuwa alikuwa akivutiwa sana na yale ambayo alikuwa akiyazungumza Sudi. Angel akamwambia Sudi, nitafurahi sana mno ubaki kuwa wangu peke yangu. Kwani ni shingapi hiyo ya matibabu ambayo inahitajika? Hapa Sudi moyoni akatabasamu akijua kuwa mpango wake ulikuwa unaenda kufanya kazi. Akaongea, ni milioni 5 tu, sema nitapambana mpaka nizipate tu hizi, nimtibu hiyo basi. Hapa Angel akamshika shingo Sudi na kumwambia, mimi nitakusaidia milioni 1 mume wangu. Sudi hakutaka kuonyesha furaha ambayo alikuwa nayo wakati huo. Akajifanya ni kama hakuitaka hata hiyo hela kwanza, lakini baadaye akawa amekubali kuipokea. Ila moyoni alikuwa amefurahi barabara kabisa. Akajisemea eti ananiita mpaka mume wangu, mpuuzi huyu. Alikuwa akijisemea Sudi, lakini alikuwa na furaha sana. Asia akaongeza neno, basi jioni njoo utaikuta hiyo hela, alafu tutaangalia na jinsi ya kuongeza zaidi. Akatoka akiwa na furaha sana Sudi. Mpango wake wa kwanza ulikuwa umeanza kukamilika. Alijitoa ili mradi tu kukamilisha matibabu ya Asia. Licha ya kuwa katika wakati ambao alikuwa ametulia, alianza kujutia sana kutumia mwili wake kwa ajili ya kupata pesa za kumtibu Asia. Swala hili likamuumiza sana, lakini akaishia kujisemea, nisamee Asia wangu, sina jinsi, ni lazima upone tu. Akaelekea hospitali kumtazama Asia, na jioni ya siku hiyo akarudi pale nyumbani kwa mke wa Rama, wakati huu akiwa amebakiwa na siku moja tu ya kuitafuta hiyo pesa kiasi cha shilingi milioni 5. Akarudi akiwa amechanganyikiwa zaidi. Siku hii alirudi akiwa amevurugika kabisa kiasi cha kumtisha hata Angel. Mbona upo hivyo? Nini kimetokea? Angel akamuuliza Sudi ambaye akajibu kuwa yani nachanganyikiwa kabisa, sababu hela inatakiwa niipate yote mpaka kufikia kesho, Alafu mimi hata sielewi kabisa, yani Alikuwa akilalamika Sudi huku akikuna kichwa chake. Hapa kikapita kimya kirefu sana. Baadaye Angel akamwambia Sudi, basi itabidi kesho mimi nikukutanishe na mama mmoja. Itabidi ukutane naye umwelekeze kila kitu. Usimfiche kitu, mueleze wazi kila kitu, naamini atakusaidia. Hapa Sudi akajaribu kumhoji Angel, ni nani huyo mama? Lakini Angel akamwambia hata usijali, ni mwanamke mmoja ambaye anapenda sana kusaidia watu, ila tu jitahidi umwambie ukweli wa hali ya Asia. Ikiwezekana kama mtaweza kwenda naye hospitali itakuwa ni vizuri zaidi. Sudi hakuwa na hiana kabisa, akaafikiana na Angel. Angel muda ule ule akampa namba Sudi, akamwambia mtafute huyu, ikiwezekana kesho asubuhi. Ikiwezekana mwambie unataka kuonana naye, alafu anaishi Mikocheni huyo. Sudi akainakiri namba kisha wakawa wamelala katika usiku huu. Kesho yake alfajiri sana na mapema, Sudi akawa amewahi tena hospitali ambapo akashinda huko siku nzima kwa ajili ya kumhudumia Asia wake ambaye bado hali yake haikuwa nzuri kabisa. Lakini ilipotimia majira ya saa 5 asubuhi, alikuwa amempigia simu yule mwanamke ambaye alikuwa amepewa namba yake. Alipompigia mara baada ya salamu, cha ajabu ni kwamba yule mwanamke akaonyesha kumchangamkia sana Sudi, ni kama alikuwa akimfahamu, na akawa amemwagiza Sudi kufika nyumbani kwake Mikocheni majira ya saa 11 ya jioni ya siku hiyo. Suala la yule mwanamke kumchangamkia kiasi kile ni kama anamfahamu lilimchanganya kiasi Sudi. Akaamua kulipuuza akisubiri muda huo ufike ili aende akaonane na huyo mwanamke amweleze changamoto zake kama ambavyo Angel alikuwa amemshauri. Kabla ya saa 11 haijafika, ikiwa ni saa 11 kasoro, yule mwanamke akampigia simu Sudi na kumwambia, hivi mimi ndio natoka ofisini narudi nyumbani. Nipikipike kidogo, jitahidi uwahi basi. Sudi akaitikia, sawa mama, hivi mimi ndio natoka maeneo ya Upanga hapa. Mara baada ya simu kukatwa, kauli hizi zilikuwa zikimvuruga sana Sudi. Ni kwa nini hata kabla hajaonana naye huyu mwanamke anaonekana kumjali sana kumuhusu? Akawa haelewi Sudi. Akatoka na kwenda kupanda gari za Kawe ili kwenda kuonana na huyu mwanamke, kujua ikiwa atamsaidia au la, licha ya kuwa kuna mambo tayari yalikuwa yamekwishaanza kumchanganya kabisa. Sudi alikuwa haelewi kabisa kuwa mambo haya yanaenda namna gani hasa. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652 684407. Lakini pia unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Oland_VFX, yani OLAND_VFX. Lakini pia unaweza kutupata kupitia ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia Jabali_media. Asante kwa kuwa pamoja nasi kupitia Jabali Media. Ningependa kukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante.